Amen. Naomba kila mmoja tuketi sasa, na ninakaribisha kila mmoja katika ibada yetu ya leo, na pia nakaribisha wale ambao ni wageni wametutembelea kwa mara ya kwanza. Tuko na wageni ambao wametutembelea kushiriki nasi kwa mara ya kwanza. Naomba tu kwa ishara ya mkono, wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, tupige makofi kwa ajili ya yule mgeni ambaye ametutembelea. Amen. Kuna mwingine ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi. Naomba mami usimame ili upewe kifua cha kukukaribisha. Naomba Doni mkali huyo mami na umkaribishe. Amen. Amen. Karibuni sana katika Jesus Mission Center. Ni nyumba ambao Roho wa Mungu anakaa na neno la Mungu linafundishwa mahali hapa na linatugeuza na linatubadilisha. Tunapata kujua ya kwamba hatuishi kwa sababu tulizaliwa, bali tunaishi kwa ajili ya neema ya Bwana na tukampendeze yeye. Amen. Amen. Sunday school napoendelea kuongea, naomba msimame muendelee kujipanga. Tunapokaribisha matangazo, tupige makofi, tukaribishe dada yetu Ruth atuletee matangazo.
Asante mama. Bwana asifiwe. Na Merry Christmas. Ya, kwa niaba ya askofu wetu na viongozi wanaletea matangazo. Tunakaribisha sana Jesus Mission Center, nyumba ya hekima, mahali Mungu wetu anaishi, na tunawapongeza sana kwa kuamua kuabudu nasi siku ya leo. Mwanzo tunashukuru Mungu sana kwa Sunday that our Thanksgiving ilikuwa ya kufana sana. Amen. Na tunawashukuru sana kwa maombi yenu na sapoti yenu na kuhudhuria. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Na kama kuna jambo ambayo kuendea sawa, samahani sana. Amen. Eh? Amen. Weekly program Tuesday mpaka Friday tunakuwa na maombi ya asubuhi, yaani Morning Glory, kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30. Haya ni maombi ya kila mtu, tunakutana hapa kanisani hiyo asubuhi. Alafu Jumatano tunakuwa na Bible Focus, mafundisho ya Biblia. Kama hii Jumatano imepita, tulikuwa tunafundishwa mambo ya the last days. Amen. Kwa hivyo tafadhali njoo kwa sababu ya imani yetu. Alafu Ijumaa tunakuwa na worship service saa 11:30 na jioni saa 3:30 tunakuja kesha ambayo inaisha saa 9 asubuhi. Sunday hii 24 tutakuwa na ibada moja. Amen. Na hiyo ibada itaanza saa 3:30. Alafu Monday tutakuwa na nini? Monday itakuwa ni Christmas Day na pia tutakuwa na ibada saa 3:30. Sawa? Kwa hivyo tutakuwa hapa Sunday, tutakuwa hapa tena Monday saa 3:30. Alafu ile Sunday nyingine itakuwa ni Sunday ya kuvuka mwaka. Tutakuja hapa saa 3:30 na jioni tena tutakuja kwa sababu ya kuvuka. Sawa eh? So tutakuja asubuhi tuende zetu na turudi tena jioni. Hii Ijumaa inakuja pia kanisa la Christ Members Center wanatualika kwa Night of Worship kuanzia saa 3:30. Familia ya Mwashumba wamesafiri na deacon on duty leo ni Brother Raphael Kirenga. Amen. So Bwana awabariki sana na Merry Christmas tena.